Hongera kwa matokeo.
Tunashukuru na hongera na wewe, mzuri mrembo, amevaa jezi nyekundu na mic ni nyekundu. Tumefanya vizuri katika mechi ya leo dhidi ya Yanga.
Okay, mi ningependa kufahamu ama tungependa kufahamu kwamba hii ni mechi ya kwanza ya dabi kwa mwalimu huyu ambaye hivi sasa amepata ushindi. Pengine umeionaje performance, lakini pia unadhani wachezaji wamempokea kwa namna gani?
Ni mwalimu ambaye ameweza kufanya vitu vizuri, lakini vile vile vitu ambavyo aliinsist kwa wachezaji vimeweza kufanyika. Kwa maana alikuwa kwanza ni kuweza kufahamu ukubwa wa Simba na Yanga na mechi yake, kwa maana ile pressure ilishakuja kwake na alishaiona, lakini vizuri zaidi kaona uhalisia wakicheza, kwa maana yale ambayo tumeyapanga mazoezini na ndio yale ambayo wameweza kufanya vizuri. Kwa maana hiyo tayari sasa ashaona uzito wa ligi katika ligi toka inaanza, na mechi hii ya leo ambayo tumeweza kuizungumzia sana na yeye mwenyewe akiwa akiifikiria sana, ndo mechi ya wananchi, ndo nini na nini, ndo dabi, itakuweje mwisho wa siku. Naamini sasa amesharudi katika uhalisia wa kile ambacho anakihitaji. Kwa tunaendelea sasa kuweza kutengeneza timu kwa ajili ya kupata point 3 kwa kila mechi, sio Yanga tu.
Kocha Mgosi, tuambie, licha ya kushinda dhidi ya mtani wako Yanga Princess, wamewapa upinzani wa namna gani katika huu mchezo?
Hapa kuna mawili, kwanza kuna upinzani wa mpinzani wangu Edina, alafu kuna mpinzani wa timu kama timu. Timu kama timu wamejitahidi kwa sababu wanatengeneza timu yao, lakini vile vile wachezaji wetu wamekuja kwa ajili ya kulipa kisasi kwa kile ambacho kilitokea katika mechi ya Ngao ya Jamii, ambayo hatuwezi kuwalaumu wachezaji, ni taratibu za kimpira, taratibu za kiserikali, kwa maana wachezaji wa kigeni lazima walipewe vibali. Kwa nafikiri bahati yake iko ni hiyo kuweza kushinda Ngao ya Jamii, lakini kwa kuu tunapoendelea na hata siku hii ya mechi imemalizika, nilimwambia kwamba ana pointi 6 za kwetu. Kwa kashaziacha 3 leo, kwa tunaangalia pointi 3 nyingine ambazo atakuwa nazo yeye kutuletea sisi. Lakini sasa kabla ya kufika huko kwao pia tuna maandalizi ya mechi yanayofuata, kwa tunaangalia sasa mapungufu ya mechi ya leo na mazuri ya mechi ya leo kuweza kufanya vizuri katika mechi inayokuja.
Ni mechi nne mfululizo mnashinda na mko kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya wanawake. Hii inawapa taswira gani ya ligi?
Ligi ni nzuri na ushindani, yani kikubwa kwa maana huku juu wanasema kuna baridi sana. Kwa maana hiyo sasa lazima sisi tuchukue makoti mengi kuweza kujizatiti kukaa pale juu. Makoti mengi na kujizatiti kukaa juu ni vipi? Kwa maana kuendelea kufanya vizuri mazoezini na kuendelea kufanya vizuri katika kila mechi ambayo tunacheza kuweza kupata pointi 3. Ligi ni ngumu, kila timu inajipambanua kwa kile ambacho wanakihitaji, lakini mwisho wa siku sisi tunapambana na tumejishajiwekea utaratibu wa mechi 5 za awali tuweze kupata pointi 3. Alafu tunatoka hapo tunajipanga kwa mechi 5 nyingine ambazo zinafuata. Tunajipanga vipi mechi 5 zinazofuata? Maana kuangalia mapungufu ya mechi ambazo tumecheza na yale mazuri ya mechi ambazo tumecheza ili kufanya vizuri katika mechi ambazo zinakuja.
Nini siri ya kugawa mechi 5-5?
Ni ufanisi kama unafahamu, Mgosi kacheza mpira, Mgosi kasoma, ni utaratibu ambao tupo nao Simba. Kwa maana mimi kuwa Simba au Matola kuwa Simba ni kuweza kulambisha au kufanya kile kitu ambacho wana Simba na Simba kinahitaji. Kwa maana hicho tumeweza kulambisha vizuri na kuweza kufanikiwa kile ambacho tunatakiwa kukifanya mbeleni. Tumeenda CECAFA, tumeshindwa kufanya vizuri. Kwa maana hiyo sasa tunahitaji kufanya vizuri kwenye mashindano ya ligi ili tuende tukajiulize yale makosa ambayo tuliyafanyia CECAFA. Lakini ukienda tu mechi ya leo nikicheze basi ukajiandaa, lazima uweke malengo. Kila mechi ni muhimu, lakini malengo ni muhimu. Usiangalie kucheza na Yanga, usiangalie kucheza na JKT. Tunasema tuna mechi 5, tunahitaji pointi hizo, kila mechi nataka tupate pointi 3. Kwa tunajiandaa vipi? Kwa yale malengo hata wachezaji wanaingia, bwana tumecheza mechi moja tumeshinda, bado tuna deni ya mechi nyingine. Watafanya kusahau kile kilichopita na kujiandaa kwa lingine. Timu nyingine zinashinda, bado zinajiandaa na kufikiria walioshinda wanashindwa kujiandaa na mechi inayofuata.
Mmekuwa mkichukua mataji ama ubingwa back to back. Mnadhani ni wapi ambapo mnawashinda wapinzani wenu ambao wapo kwenye ligi?
Ni maandalizi na moja. Simba imejenga siku nyingi kuweza kupata haya ambayo wanayapata, sio tu imekurupuka kama wengine ambao wanataka kukurupuka. Lazima wajiandae na wawe na uvumilivu na utulivu wa kuweza kufanya kama Simba. Wakati Simba inajiandaa kufanya haya, sio leo au jana, maana anajiandaa toka miaka 5 nyuma kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa maana hata timu nyingine ziweze kuwa na subira kutengeneza kile ambacho wanatakiwa kukitengeneza kufikia yale ambayo wanahitaji. Niseme kwa mfano kwa Yanga, sio kwamba ni timu mbaya, ni timu ambayo wameiunda ni nzuri na inaendelea kufanya vizuri, kwa maana sawa, wampe muda mwalimu wa kuweza kutengeneza wafikie yale ambayo wanahitaji. Sio ghafla tu kwamba Simba anafanya vizuri basi na wao wanataka wafanye vizuri. Hapana, lazima waangalie ni mchakato ambao watakuwa kuanza mwanzo kwenda kuwapa muda na kuweza kupata zile krimu ambayo inahitajika kuweza kufanya vizuri.
Kocha, umemtoa Asha Jafari, wing mshambuliaji, ukamuingiza Nabosa, lakini pia tukaona ukamtoa fullback, ukamtoa mshambuliaji James Shikango, lakini ukamuingiza fullback Winifred Kari. Nini ulikiona ukamtoa mshambuliaji kuingiza beki?
Kwa mpira ulivyokuwa unaendelea, unaona kabisa kwamba kuna ule ubinadamu lazima uwepo na uweze kufanyika, kwa maana Tumeshinda goli zimebaki dakika 7, lakini tunaangalia pia kuna mechi nyingine kama nilivyokuambia kwamba tunapanga mechi na mechi, lakini mwisho wa siku katika utaratibu wa mechi ulivyokuwa, Gentry ndo striker ambaye top pale mbele, lakini katika leo alivyokuwa anacheza mara nyingi anabaki peke yake, kugongana, kufanyaje. Kwa hiyo tukimload sana itamfanya yeye kukosa mapumziko kwa kucheza mechi inayokuja, kwa kuweza kucheza katika ile performance ambayo inataka. Lakini kwa Asha umeona toka mwanzo anakaba, anakimbia, kwa hiyo ni mpango tu wa kuweza kuwapumzisha wengine waweze kufanya recover vizuri, kujiandaa mechi nyingine, lakini na wengine pia kuingia kwenye rhythm ya kuweza kucheza, kufanya vizuri katika ile mipango. Lakini tuliingia kwa maana ya kuweza kufanya ubinadamu fulani wa pale katikati, tuweze kupoteza muda, tuweze kucheza, wale waweze kukaba na wale wasiweze kuja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.